Sasa mtumishi. Kiukweli mtumishi, utanisamehe kidogo. Sasa unajua pale kanisani kwetu nimeangalia naona wewe ndo msichana mtulivu, mrembo, unavyoimba kwaya nini, yani wewe mtoto yani umeumbika kabisa yani. Si unajua eh? Naomba nikuoe. Si unajua mimi sina mke kabisa pale.
Kwanza wewe una pepo. Una pepo la uzinzi. Juzi mmeenda Bagamoyo kufanya maombi, mmekimbia mapepo. Hivi wewe mtumishi kabisa wa Mungu, mchungaji msaidizi, unakimbia mapepo wewe?
Nisikilize Neema. Sema wewe kuwepo. Yaani ile nyumba nimekuta watoto wako hata kama ni wewe kiukweli, hata kama ni wewe. Yaani ndio nimepona mkono hapa. Au bwana sisi tuachane nayo bwana. Sawa? Mimi nakupenda, nahitaji nikuoe.
Unakimbia mapepo, wewe ni mchungaji msaidizi kweli? Mpaka mchungaji yeye ndo kaenda kufanya maombi.
Kwa mchungaji kaenda?
Eh, kwani ulikuwa hujui?
Kumbe tulivyompigia simu kaja kweli? Kwa ndo unaondoka? Itakuwa ndo una pepo. Itakuwa ndo una pepo.